Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Wapendwa wa Kristo, Bwana Yesu atukuzwe tena.
Beloved Christians, praise the Lord.
Ndiyo, ninayo furaha kubwa tena kukutana na ninyi asubuhi ya leo
I have great joy to meet with you guys this morning
ili tupate kusaidiana katika safari ya kwenda mbingu.
so we can help each other on this journey to heaven.
Kwa maana hiyo ndiyo lengo la Ukristo.
For that is our goal as Christians.
Tunatarajia siku moja kuishi katika ufalme wa Kristo
We long one day to live in the kingdom of God forever and ever.
milele na milele. Bwana Yesu atukuzwe sana.
Praise the name of the Lord.
Na ndiyo maana tuko tunajaribu kuoneshana
That is why we try to show each other
yale ambayo yanaweza kutusaidia na kufikia malengo ya Ukristo.
what can help us arrive at that destination.
Kristo wetu apewe sifa tena.
May our Jesus be praised.
Ndiyo tunaendelea na somo hili kwa karibu wiki tatu sasa mfululizo.
We've been teaching this lesson for about 3 weeks now.
Na tulianza na kichwa chetu cha neno ni kumwogopa Mungu.
And our great message was to fear God.
Na tukasema kuogopa Mungu, jambo la kwanza ni kuchukia mabaya.
We said to fear God is to hate evil.
Tukakwenda kuona jambo la pili, kuogopa Mungu ni kumheshimu Mungu.
And to fear God is to honor God.
Jambo la tatu tukaona kumwogopa Mungu ni kwenda kumwamini na kumupenda yeye Kristo.
And thirdly, to fear God is to believe and to love him.
Tukaona jambo la nne, kuogopa Mungu ni kukimbia dhambi isiyosamehewa.
And the fourth thing, to fear God is to flee from unforgiven sin.
Jana tulisema kuogopa Mungu
Yesterday we said
ni kukwepa au kukimbia mazoea na Mungu.
to fear God is to flee from familiarity with God.
Sababu watu wengi wanakwenda kumzoea Mungu
For many people become familiar with God
kwa sababu ya kuwa miaka mingi kanisani,
because they have spent many years in the church,
kwa kuitwa mshirika wa dhehebu fulani,
because they're called a fellow member of a certain community,
kwa kuwa na cheo yoyote kanisani,
or because of a certain title in the church.
kwa Mungu kumtumia kwa njia yoyote ile, watu wanakwenda kufikia hatua ya kumzoea Mungu.
And here people get to the point where they become familiar with God.
Na tukaona mfano wa jinsi ndugu yetu Samsoni alivyomzoea Mungu.
We observe the example of Samson, how he became familiar with God.
Badala ya kutembelea lengo aliloletewa duniani,
Instead of following the purpose for him being on earth,
akaenda akijivuruga na wanawake wa Wafilistini.
he got himself destroyed with the Philistine woman.
Na wale wanawake wa Wafilistini wakamubembeleza,
And the Philistine woman pampered him
akafikia hatua ya Mungu kumuacha.
to the point where God left him.
Tulisema kuna shida kubwa katika kumzoea Mungu
We said there is a problem in being familiar with God.
ni kuachwa na Mungu.
It is being left by God.
Sababu Samsoni alisema atatoka nje kama kawaida yake tu,
For Samson said he will go outside as usual,
kama mazoea aliyokuwa nayo tu.
as he was so familiar with God.
Hakujua kama tayari Mungu amekwisha kumwacha.
He didn't know the Lord had already left him.
Wakati shetani alimubembeleza bembeleza,
When the devil tested him
akamwambia asili za nguvu zake,
and showed him the things of his body, and he shaved his hair,
akanyolewa, akazipoteza nguvu za Mungu,
and he lost the power of God.
na Mungu akamuacha.
And there the Lord left him.
Na ndivyo kanisa lilivyo siku ya leo.
That is how the church is today.
Sababu ya kumzoea Mungu,
Because of familiarity with God,
watu wengi Roho Mtakatifu amekwisha kutuacha,
the Holy Spirit has already left us.
sababu Delila amekwisha kutushawishi katika mabaya.
For Delilah has already enticed us with evil.
Tunatembelea ni maovu tu,
We are walking as evildoers.
na huku tunajidai tunaitwa Wakristo.
And here we're calling ourselves Christians.
Kumbe tayari Mungu amekwisha kutuacha.
But already the Lord has already left.
Na ndugu yetu akatobolewa macho,
And he was not of his eyes.
akafungwa, akaanza kutumikishwa na maadui,
And he was put in prison and started being used by the enemy.
kama ulivyo na nilivyo mimi.
As we are and you are today.
Ukimwachia nafasi shetani,
When you give place to the devil,
atakutoboa macho,
he will gnaw your eyes out
anakufunga kamba, anakuweka mtumwa kusaga ngano,
And lock you in chains and hold you in captivity.
na mwishowe anakuua.
And afterwards, he will destroy you.
Kumbe tuepuke kumzoea Mungu.
Let us flee from familiarity with God.
Tumuogope Mungu katika maisha yetu.
Let's fear God in our lives.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Nafikiri ukiyafuata hayo kwenye YouTube utapata maneno mengi ambayo tulizungumza jana,
I believe this teaching is on our YouTube page as well, for we won't review everything.
sababu hatuwezi kuyarudia yote. Na asubuhi ya leo
This morning,
acha msomaji atusomee Marko 11
our reader will read Mark 21, Mark 11,
11 na mstari wa 15 hadi wa 17.
15 to 17.
Tusome Marko 11
Mark chapter 11,
15 hadi 17.
verse 15 to 17.
Karibu.
Welcome.
Tunasoma Marko
Ndio.
mstari wa 11 sura ya 15 hadi 17. Tunaisoma kwa jina la Yesu Kristo. Na Mungu linasema hivi: Wakafika Yerusalemu, naye akaingia ndani ya hekalu, akaanza kuwafukuza wale waliokuwa wakiuza na kununua ndani ya hekalu.
Ndio.
Akazipindua meza za wabadili fedha na viti vya wauzavyo njiwa, wala kuacha mtu achukue chombo kati ya hekalu. Akafundisha akasema, je, haikuandikwa, nyumba yangu itaitwa nyumba ya sala kwa mataifa yote? Bali ninyi mmefanya kuwa pango la wanyang'anyi. Amen.
Amen.
Amen. Let us read.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord.
Ninayo furaha kubwa sana kukuona
I have great joy to see you today, this morning.
asubuhi ya leo. Naamini kuna baraka ambayo utatoka nayo na inaweza ikakusaidia katika safari ya kwenda mbingu.
I believe there's a blessing you'll leave with that will help you on this journey to heaven.
Kichwa ya somo ambayo tutazungumza mchana wa leo
Our theme for today is
ni hasara ya kutokumwogopa Mungu.
the consequences of not fearing God.
Neno hasara linatumika sana kwa wale wafanyabiashara,
The word, amen.
wale ambao wanachuuza vitu.
Those who are in businesses,
Mama yangu Esther, sijue kama yuko hapa. Esther yuko pale, ananunua nguo, anazileta zile nguo, anakuja anatuuzishia na sisi.
Esther is there. She buys clothes and brings them and sells them to us.
Anafanya hiyo biashara akitegemea apate faida.
She does that believing she'll receive a benefit.
Sasa kama yeye alinunua nguo za dolari 1000,
If she bought that outfit for 100,
baada ya kuziuzisha anazitembeza,
when she sells them,
anaweza akategemea akapata hata 1500
she'll want to receive 150 per se,
ili apate faida ya ile 500 juu.
so she can receive the benefit or profit.
Lakini baada ya kupata hata ile 1000 aliyokuwa nayo,
But after receiving that money,
inafikia anaweza akapata hata 800 huko.
maybe she'll receive a loss.
Na hiyo ndio inaitwa hasara.
And that is called the loss.
Mu Francais wanaita perte.
The loss or damage.
Kwa hiyo anayefanya biashara anategemea apate benefits.
One who does business wants to receive profit.
Na hiyo ndiyo inaitwa hasara.
And
Ukikosa ile uliyotarajia inaitwa hasara.
this is called the loss.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
Amen.
Unifuate vizuri kabisa.
Follow me closely.
Hapa tunakwenda kuona Kristo anaingia hekaluni.
Here we see Jesus enter Jerusalem, or the temple.
Anaingia ndani ya hekalu,
He entered the temple,
alikwenda kufanya kazi ndani.
and he was going to do work there.
Na ile hekalu yeye analiita kuwa nyumba yangu.
That temple, he calls it my house.
Ile nyumba yake inakwenda kuitwa tena kwa leo kanisa,
And that house today, it is called the church.
ambayo tunaweza tukaite ili jengo.
That we see this building per se.
Kimwili tunaita hii jengo inaitwa hekalu au kanisa.
Physically, it's a church or a building.
Na kiroho
But spiritually,
hii jengo ambayo inaitwa kanisa
this building, or that's called the church, it is you and I.
anakuwa wewe na mimi. Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Wakati Yesu anaingia katika jengo kama hili,
When Jesus entered a building like this,
anakuta mule mnafanyika biashara haramu,
and he found them buying and selling
biashara isiyompendeza.
things that were not pleasing to him.
Akashughulika na wale waliokuwa wanafanya biashara mule ndani.
He dealt with those who were doing business there
Baadaye akawaambia,
and told them,
hii ni nyumba yangu, kwa nini mnaweza kuja kufanya biashara haramu ndani ya hii nyumba?
this is my house. Why are you doing business in this house?
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Inawezekana na kwako na kwangu
It can happen for you and I as the church
kama kanisa tunaweza tukawe tunafanya biashara haramu ndani ya kanisa la Kristo.
that we start doing business in the church.
Bwana atusaidie sana.
May the Lord help us.
Akawaambia,
And he told them,
hii ni nyumba yangu,
he said, this is my house.
kwa nini mnaifanya kuwa pango la wanyang'anyi?
Why have you made it a den of robbers?
Pango ni maficho,
A den is
sehemu ambao watu wanafichama,
a place where people hide, a place of secret.
sehemu za siri ambao watu wanaingia huku wakifanya mambo kaza wa kaza yasiyompendeza Mungu.
People enter to do things that do not please God.
Watu wanaingia katika lile pango,
They enter that den
wanaanza kufanya mambo ya ujambazi.
and do things that are not pleasing to God.
Maana Yesu anakwenda kusema kanisa wanalifanya kuwa pango,
For Jesus said, they have made my church a den, a den of robbers.
pango la wanyang'anyi. Wale wanyang'anyi ni wamwizi, wajambazi ambao wanatumia masilaha.
These robbers are thieves. They're thieves who are using weapons,
Wanaweza kuingia nyumbani mwako, wanakuua, wanabeba vitu vyote, wanaenda kufichama katika pango.
who can enter your house and take everything and hide.
Huku kwetu Kongo niliona sehemu moja ambayo inaitwa pango,
Back in Congo, there was a particular place called Pango.
ni mlima.
It was a mountain,
Sasa huku chini kwenye mnatembea, inawezekana iwe pembeni ya mtoni
and at the bottom where you walk, it was beside the river,
na kuna majiwe makubwa sana,
and there you would see a lot of rocks there.
lakini kwa miujiza ya yeye muumbaji Yesu Kristo
But by the miracle of the Creator, Jesus Christ,
anaacha njia katikati ya ile majiwe.
there was a way in the midst of those rocks.
Watu wanashuka wanatembea ndani ya ile jiwe.
People would go under and walk on the rocks.
Mnaweza mkatembea hata siku mbili, muko kule chini, mlima uko juu yenu kule.
You could even walk at the bottom under the hill.
Kuna sehemu mnasimama hivi na kuna sehemu kabisa mnakunjama, munaenda munashuka kulingana na jinsi njia ilivyo nyembamba.
And there was a time where you can stand and a place where you have to bend down based on the narrow road that was there.
Na mule watu wengi walikuwa wanaenda mule,
And there many people would enter that place.
kuko wenyewe wanaweza wakakimbilie mvua humo, kuko wenyewe wanaweza kwenda mule wakafanyie maombi mule, wanaenda kufichama mule.
Others would run because of the rain. Others would go there for prayers, and they would go and hide there.
Muna giza kubwa sana mkitembea safari ndefu, sababu hamutaona jua, na mnaweza kwenda kuchomoka ingine ngambo ya mlima kule.
And it was very dark if you went a long route because you won't see the sun. And maybe you'll go out from the other side. You'll exit from the other side.
Hiyo inaitwa njoo pango lile.
Amen.
Na hata Daudi aliingia katika lile pango wakati alitafutwa na Sauli,
Even David entered a den when he was being looked for by Saul.
akaenda akafichama humo. Kwa hiyo nataka kuonesha ili watu wajue pango ni nini.
So I want you to know what a den is.
Ni sehemu moja yenye kujificha
It is a place that is hidden
ambayo watenda mabaya na watenda mema wanaweza wakaitumia ile eneo.
that people utilize.
Lakini Yesu Kristo wetu anasema hapa,
But here Jesus Christ says
watu wanakwenda kulitumia kanisa kama pango la wanyang'anyi,
that people use my church as a den of robbers.
ikiwa na maana lile pango lilifanywa kwa ajili ya mambo yasiyostahili.
It means that that den is done for an unworthy act.
Walikuwa wakiua watu, wanaenda kufichama huko,
They would kill people and go hide there.
wanaiba mali ya watu, wanaenda kujificha humo, wanaenda wanakamata mabinti wa watu na wake za watu, wanaenda kuwabaka humo ndani.
They steal the wealth of people and go hide in the cave. They take other people's wife and do bad things there.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Ndiyo maana Kristo anashangaa, anawaambia ninyi hamjue hili ni nyumba yangu,
This is why Christ was amazed and said, don't you know this is my house?
kwa nini ninyi mnaweza kuifanya kuwa pango la wanyang'anyi?
Why have you made it a den of robbers?
Na Yesu anakwenda kukuuliza asubuhi ya leo, haujue kama wewe ni kanisa la Kristo
And Jesus asked you this morning, do you not know that you are the church of Christ?
ambao ndani yake anakuwa na shughuli maalumu
That in you he has a purpose to help you,
ya kukusaidia wewe ili upate kuonana na yeye siku moja.
that you can meet him one day.
Bwana Yesu atusaidie.
May the Lord help us.
Hiyo ndiyo maana ya pango, wanyang'anyi, hekalu.
This is the meaning of a den, the robbers.
Naona nimeonesha yale mambo yote.
Amen.
Shughuli gani inayofanyika ndani ya hekalu?
What Happens in a temple.
Kazi ambayo inafanyika ndani ya hekalu.
The works of the temple.
Wakati Yesu aliingia, anasema akaanza kufundisha.
When Jesus entered,
Bwana Yesu atusaidie sana.
it says he started teaching.
Ndani ya hekalu la Kristo lazima tupate mafundisho ya Kikristo.
In the temple of the Lord, we must receive teaching, spiritual teachings.
Hiyo ndiyo lengo la Kristo.
This is the purpose of God.
Anapoingia katika maisha yako, anahitaji akufundishe kile anachohitaji wewe uendeye,
When he enters your life, he wants to teach you the way that he wants you to go,
ili upate kumupendeza, ili uwe hekalu lake takatifu ambalo halitakuwa pango la wanyang'anyi.
that you can be pleasing to him, that you can be his holy temple, that will not be a den of robbers.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Jambo la pili, Yesu anakwenda kusema
And secondly, Jesus said that in my church,
ndani ya kanisa langu ni sehemu yenye kushughulika na sala.
it is a place of prayer.
Hapa sio sehemu ya maovu, ni sehemu ya kuniomba mimi, kuniinulia mahitaji yenu, kunionesha kile kenye hauwezi, ili nipate kulitimiza haja ya moyo wako.
This is not a place of evil. This is a place to call upon my name, to give me your requests and show me what you cannot do, that I can fulfill the desire of your heart.
Sasa badala ya kuwa nyumba ya sala,
And instead of being a house of prayers,
na kuwa hole sana kwa kanisa.
it is very bad for the church.
Tunakwenda kuuza mambo yasiyostahili ndani ya hekalu.
We start selling and buying things that are not pleasing.
Lakini Kristo anasema tuwe nyumba ya sala
But Jesus says, be a house of prayer to all the nations, not just to one person, to the blacks and whites, every race in this earth.
kwa mataifa yote, sio kwa mtu mmoja tu, kwa wazungu, kwa weusi, kwa rangi zote za ulimwengu. Kristo anahitaji aone hili kanisa langu ni nyumba ya sala.
Jesus wants to see that this is my house of prayers.
Ukimwinulia Bwana mahitaji yako, iko tayari kukusikiliza, kwa sababu wewe ndiye hekalu lake, wewe ndiye kanisa ambalo anatarajia kuona matendo mazuri ndani yako,
When you give him your requests, he is ready to listen because you are his temple. You are his church. That he wants to see good fruits in you
ambayo itaambukiza na wengine mataifa wamujie Kristo.
that will also captivate other nations and draw them to Christ.
Ikimaanisha mataifa ni wale watu ambao bado hawajamwamini Kristo,
Meaning the nations are those who have not yet believed in Christ,
waone mazuri ndani ya maisha yetu na wamujie Kristo vile vile, na Bwana apate nafasi katika maisha yao.
that they can see the goodness of God in our lives and be drawn to Christ and Jesus to receive a place in their lives.
Lakini mshangao leo,
But the wonder is,
kanisa tunakuwa pango la wanyang'anyi.
the church, we have become a den of robbers.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Kristo alipoingia
When Christ entered,
akaanza kuwahudumia watu,
he started tending to the people.
akawaponya watu.
He healed people.
Vipofu wakapata kuona, viwete wakapata kutembea, wenye shida mbalimbali wakapata suluhisho katika shida zao.
The blind started to see. The lame began walking. Those with problems received solutions.
Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Uponyaji ukafika katika maisha ya watu.
And healing entered in the lives of those people.
Kristo anapoingia katika maisha yetu, lazima tutapokea uponyaji wa miili yetu na nafsi zetu.
When Jesus enters our lives, we'll receive physical and spiritual healing.
Upofu wote ambao tulikuwa nao katika maisha yetu ya kiroho kama ya kimwili,
The blindness that we had in our spiritual and physical life, Jesus will heal us of that.
Kristo atakwenda kutuponya. Tutaona jinsi Yesu anavyotaka tuone.
And we'll be able to see according to God's will.
Tutatembea kama vile Yesu anavyotaka tutembee.
We'll walk according to God's will.
Tabia yote ya kiwete itaondolewa, sababu Bwana wa kanisa ameingia ndani.
And every behavior that is of defect will be removed. For the Lord of the house has entered.
Analifundisha kanisa lake lile la kufanya, na kanisa linajiweka tayari katika kumuomba, na Bwana anakwenda kuponya nafsi zetu.
And he teaches his church what to do. And the church makes itself ready in prayers. And the Lord heals our souls.
Bwana Yesu atusaidie wana wa Mungu.
May the Lord help us, children of God.
Waliofungwa wakafunguliwa, sababu Bwana wa kanisa ameingia.
Those who were in captivity were freed. For the Lord of the house has entered.
Bwana wa kanisa anafanya makao ndani yako na ndani yangu.
The Lord of the church has made a dwelling place in you.
Bwana atubariki kanisa.
May the Lord bless his church.
Tamani kuwa kanisa la Kristo, usiwe pango la wanyang'anyi.
Desire to be a house, church of the Lord, not a den of robbers.
Kama utajiachia kuendeshwa na ulimwengu, kama utajiachia wewe utembee jinsi dunia inavyokuonya,
If you allow yourself to be run by the world, if you allow yourself to walk according to the ways of the world,
ujue hakika utakuwa na matatizo.
know that problem will follow you.
Kwa hiyo Mungu atatusaidia sana.
But the Lord will help us.
Acha tuone Shughuli inayofanyika katika pango la wanyang'anyi.
Let us see what is done in the house,
Kwanza lile sehemu ambalo linaitwa pango la wanyang'anyi tulisema ni sehemu yenye kuwa giza.
den of robbers. The place that is called a den of robbers is a place that is dark.
Na mahali penye kuwa giza ni mahali panapotisha sana.
And a place that is dark is very fearful.
Panakuwa kabisa na hofu.
There's fear in that place.
Watu wanakuwa pale wana mashaka kila saa.
People are there in doubt,
Nini kibaya kinaweza kututokea mahali hapa?
looking what can happen to us, because they're living in the dark of that cave.
Sababu wanaishi katika giza lile eneo. Lakini katika kanisa la Kristo kuna kuwa nuru inayotuangazia,
But in the church of Christ, there is a light that shines, who is Jesus Christ in us.
ambao ni Kristo mwenyewe ndani yetu. Anatusaidia kuona mema na kuyafuata na kuona mabaya na kujitenga nayo.
He helps us to see the good and to follow the good and to see evil and to separate ourselves from it.
Hapo katika pango la wanyang'anyi
Here in the den of robbers,
kunakuwa mambo mengi ambayo inafanyika pale.
there's many things that happens here.
Kristo anakwenda kuingia,
Jesus enters
anakuta watu wanauza ng'ombe.
and he finds people buying animals.
Mnafanyika biashara ya ng'ombe ndani ya hekalu.
They're buying and selling animals.
Ndani ya hekalu mnafanyika biashara ya kondoo.
In the temple, there is the merchandise of goods.
Kondoo zinauzishwa ndani ya hekalu.
The lambs are being sold in the temple of God.
Anakuta njiwa ziko zinauzishwa mule ndani ya hekalu.
He found the doves being sold in the house of the Lord.
Anaenda kuta hekalu linafanyika kuwa sasa shope ya kubadilisha mapesa.
And he found that it became a shop to exchange money.
Watu wanaanza badilisha badilisha pesa ndani ya hekalu.
People began exchanging money in the temple of God.
Na hii mambo yote ambayo yanafanyika ndani ya pango la wanyang'anyi,
And all this thing that's done in the den of robbers,
hekalu ambalo linaitwa hekalu soko,
the temple that is called a shop,
ambalo linafanya mambo isiyompendeza Mungu,
that is doing things that are not pleasing to God,
mambo yote hayo yanakwenda kufananishwa na tabia mbaya ambazo wanadamu tunazifuata katika ulimwengu.
these can be compared to the bad natures that we follow as human beings.
Sisi tukiwa kama kanisa la Kristo,
As the church of Christ,
lakini kabisa na akili zako timamu, wewe unauza mwili wako jinsi unavyoutaka.
with our own minds, we sell our body as we please
Unakuwa kahaba mkubwa kabisa huko nje.
and become great prostitutes here in the world,
Unakuwa mwizi mkubwa sana.
and become great thieves,
Unakuwa malaya mkubwa.
and become great prostitutes,
Uko na uchawi ndani ya hili jengo la Kristo.
and carrying witchcraft in the house of the Lord,
Wewe unakuwa muuaji, mtu mwenye kujaa chuki,
and become murderers, one who is filled with hate,
mtu ambaye hautaki mema kwa wengine.
one who doesn't want to find good in others.
Na unapoonyeka
And when you are warned and advised,
unasema hiyo ni kanisa zenu za kale kabisa, za zamani sana zile.
you say, this is the old church, that's just old news.
Kanisa la Kristo ni moja.
The church of the Lord is one.
Kama Kristo alivyo mmoja, imani yetu moja na kanisa lake ni moja.
As Christ is one, our faith is one, and his church is one.
Lazima kanisa la Kristo lifuate utaratibu mmoja, ambayo ndiyo ile imani itatuongoza kwenye uzima wa Kristo.
And the church of the Lord must follow one doctrine, which is the faith that will lead us to eternal life.
Sasa kama wewe unakwenda kiovyo ovyo katika ulimwengu,
But if you go as you please in this world,
acha ulimwengu ukubembeleze kama Delila alivyobembeleza Samsoni,
let the world pamper you as Delilah pampered Samson,
na utumainie siku moja ya kwamba utanyolewa kichwa chako
and believe that one day your eyes will be gnawed out
na utaendelea kuishi katika upofu.
and you'll continue to live in blindness.
Usiseme ndile ni imani ya zamani.
Don't say that this is old faith.
Imani ya Kristo ni moja mpaka sasa, na hiyo ndio itatufikisha kwa Kristo.
The faith of Christ is one and the same today. And this is what will take you to Christ.
Kama wewe ungali unatembelea maovu jinsi unavyotaka, ujue ya kwamba wewe ni pango la wanyang'anyi, wewe siyo hekalu la Kristo.
If you're still walking in evil, as you please, know that you have become a den of robbers, not a temple of the Lord.
Na sababu ya kutokuwa na woga wa Mungu, unajifanya uwe pango la wanyang'anyi.
And because of the lack of fearing God, you make yourself a den of robbers.
Mwenye anakwenda kufanya chake kenye anapenda na kiafichamia mwaweye.
Whatever you want to do, someone comes and hide.
Mwenye anataka lolote lile anakuya kujituliza kwako.
Whoever wants to do something, they come to you.
Ujue ya kwamba wewe ni pango la wanyang'anyi, pango la watenda mabaya.
Know that you become a den of robbers, a den of evildoers.
Hata kama watu waseme tuko wakati wa neema,
Even if people say we're at a time of grace,
Kuna neema ambayo inatufundisha sisi kutenda mabaya?
Does grace teach us to do evil?
Kama wewe utajiamulia kutembea uchi kisha useme tuko wakati wa neema,
If you'll choose to walk naked and say we're in the time of grace,
unakubali ile neema itakufundisha utembee uchi katikati ya watu?
do you think grace will allow you to do that thing in front of people?
Tito, kitabu cha Tito sura ya pili 11 na mstari wa 12
Titus chapter 2, verse 11 to 12.
inatuambia maana neema ya Mungu iwaokoaye wanadamu, tena wanadamu wote, hapana umoja, wanadamu wote.
It tells us, for the grace of God saves men and all human beings, not just one.
Ile neema imefunuliwa,
This grace is revealed.
na neema hiyo inatufundisha
And this grace teaches us to leave, to refuse all kinds of evil,
kuachana, kukataa ubaya wote, tamaa zote za dunia,
all kinds of fleshly desires,
tupate kuishi katika kiasi
that we can live in humility, that we can live in modesty and righteousness.
na haki na utauwa
Amen.
katika ulimwengu huu wa sasa, sio ulimwengu wa zamani ambao ulikuwa unasema.
On this earth, not the old earth, but this earth.
Sababu unapoonyeka wewe unasema ulimwengu wa zamani.
For when you're advised, you say that was in the past.
Ulimwengu huu wa sasa ndio neno la Mungu linatuonya.
But the Bible says now. Here the word of God warns us.
Lazima tukatae ubaya wote.
We must refuse evil.
Lazima tukatae tamaa zote za dunia.
We must refuse the desires of this earth and live in modesty
Tuishi katika kiasi na haki na utauwa.
and righteousness
Utauwa ni maisha matakatifu yenye kumpendeza Mungu.
and a holy life that is pleasing to God.
Hiyo ndiyo neema inatufundisha.
This is what the grace teaches us.
Lakini watu wengi wanajipiga kifua, ni wakati wa neema, tutaingia mbinguni kwa neema.
But many people say it's just a time of grace. We'll enter heaven by grace.
Unajidanganya ndugu yangu, mbingu ya Kristo hauingie.
But you are deceiving yourself. Amen.
Utakwenda kumalizikia kule kupango la wanyang'anyi, na siku moja wewe ni kuni jehanamu, utakwenda kuteketea motoni.
Amen. Amen. And you'll just burn in hell.
Sababu neema ya Kristo haitufundisha sisi kuishi katika ubaya.
For the grace of God does not teach us to live in evil.
Unajua watu wengi tunakwenda kufanya mambo ambayo yasiyompendeza Mungu
You know, many people do things that don't please God
sababu ya kuiga hizi tabia za ulimwengu.
because of following the ways of the world.
Kama mtu mwenye hajaokoka yeye anafanya mambo yasiyompendeza Kristo,
If someone who's not saved does things that don't please God,
unaona Wakristo na wao wanafuata ile mwenendo.
you find Christians also following the same example.
Hapo bado wewe hujakuwa kanisa la Kristo.
Here you've not become the temple of the Lord,
Wewe ni pango la wanyang'anyi.
but a den of robbers.
Na hiyo ndiyo hasara ya kutokumwogopa Mungu.
And this is the bad thing, the consequence of not fearing God.
Kama mtu atamwogopa Mungu, mtu atakuwa kanisa takatifu la Kristo.
When you fear God, you will be a holy temple of the Lord.
Yesu atakuja kufanya makao ndani yako.
Jesus will make his dwelling place in you.
Yesu atakuja kukutawala.
He will take over you.
Ataanza kukufundisha yale ambayo hauwezi, atakuwezesha.
He will teach you. What you cannot do, he will enable you.
Sababu uko unamulilia, uko unamuomba Mungu, unamuonesha madhaifu ulio nayo, na yeye anakuponya, na yeye anakutia nguvu.
For you cry out to him. You pray to him and seek him. And you show him your weakness. And he will heal you. And he will encourage you and strengthen you.
Hautaambiwa na mtu uache kutembea buchi.
You might not be told by someone to stop walking naked.
Kama utakuwa hekalu la Kristo, wewe mwenyewe utaanza kujisikia aibu.
If you are a temple of the Lord, you yourself will feel shame
Hii mavazi ambayo ninavaa kabisa, eske inampendeza Kristo wangu?
and say, what I'm wearing doesn't please God.
Ujue Kristo alisema hivi,
No, Jesus said this.
watu wanamuuliza maswali,
People asked him questions.
yeye anasema unapomwangalia mwanamke kwa kumtamani,
He said, when you look at a woman with lust, you've already committed adultery.
umekwisha kuzini na yeye. Bwana Yesu atusaidie sana.
May the Lord help us.
Sasa huyu mwanamke ambaye wewe unatazama
And so this woman you look at
anajivika mavazi ya kujisitiri vizuri,
is dressed in modesty.
lakini kwa kama binadamu
But as human beings, you love them, you desire them.
unampenda kwa tamaa zako. Neno la Mungu linasema umekwisha kuzini na yeye moyoni mwako.
The Bible says you've already committed adultery.
Lakini unaweza kusema ya kwamba huyu Mrembo, Mungu alifanya kazi mzuri.
But you can say this beautiful woman, the Lord did a wonderful work.
Hii liua Mungu alifanya kwa utukufu yake.
This flower the Lord created for his glory.
Mungu alimuumba kabisa huyu dada vizuri.
The Lord created them beautifully, not desiring them with lust.
Au chamtamani kwa malengo mabaya. Hapa wewe unasifu kazi ya Mungu.
But you praise the works of the Lord.
Ndio maana uzuri wako wewe dada ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu.
That is why your beauty, it is for the glory of God.
Uhandsome yako wewe kaka ni kwa ajili ya utukufu ya Mungu.
Your handsomeness as a man is for the glory of God.
Mtu aone aseme, huyu kijana Mungu alimuumba kweli.
For someone said, God truly built this person really well.
Ni kijana mwenye kupendeza. Si neno la Mungu linasema Daudi alikuwa kijana mzuri, Yusufu alikuwa kijana mzuri.
Doesn't the word of God said David was a handsome man? Joseph was a handsome man.
Hakutamaniwa kwa nia mbaya.
He wasn't desired with lust, but
Walitukuza kazi ya Mungu kupitia kile Mungu alifanya kwao.
he praised God through what the Lord did with him.
Na hiyo ndio Mungu anataka uzuri wetu muletee utukufu.
And God wants our beauty to bring him glory,
Sio uzuri wetu sasa uletee Mungu dharau.
not our beauty to bring him dishonor.
Mungu azarauliwe kwa ajili ya uzuri wako.
For the Lord to be dishonored because of our beauty,
Mungu azarauliwe sababu ya jinsi alikuumba mzuri.
or the Lord to be dishonored because of how he created you.
Hapa unakwenda kinyume ya mapenzi ya Mungu.
Here you're going contrary to the will of God.
Nasema kumbuka, wakati mtu anajisitiri vizuri na anakwenda kusifiwa, huyu dada, huyu kaka anapendeza kabisa.
Remember, when one is dressed in modesty, they're praised as someone who looks good.
Mungu alimupendelea huyu kaka.
The Lord really loved them.
Si tunasemaka hivi wandugu?
We always say this.
Mungu alipendelea huyu kabisa.
The Lord really favored this person and really drove them and fixed them.
Alimuumba, alimuchora kabisa. Bwana Yesu asifiwe.
May the Lord be praised.
Sasa kumbuka, wewe unatembea uchi, maungo yako yote iko inaonekana.
But when you walk naked,
Unafikiri watu wangapi wataanguka kwa ajili ya mivalio mibaya?
how many people will fall because of this?
Unakuwa pango la wanyang'anyi, sababu watu wengi wanazini kupitia mivalio yako isiyopendeza.
But you become a den of robbers. For many people fall because of bad dressing.
Wanapokutazama, badala ya kuja hapa kanisani kuabudu Mungu, akili yao yote inaenda katika pango la wanyang'anyi.
When they observe you coming to church instead of praying, their focus just goes to that den of robbers.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Tuvae kwa kujisitiri na Kristo wetu apendezwe na jinsi tunavyo.
Let us dress in modesty and the Lord to be pleased with how we are.
Sio kwamba utakwenda kuishi kanisani ambao watu wanatarajia waone matendo mazuri, lakini inakuwa mambo mabaya. Hiyo sio vizuri.
It's not good where people want to see good things in the church, but they see bad things.
Na Mungu wetu hawezi kufurahiwa.
The Lord is not pleased with that.
Ijapokuwa tutakwenda sisi wenyewe kujifariji
Even though we can encourage ourselves
na kusema mambo mengi,
and say many things,
lakini tujue hakika mvalio wako wewe kaka, mvalio wako wewe mama au dada, ambayo ni mubaya, unafanya watu kuwa ndani hapa na wako katika pango la wanyang'anyi.
but know truly your dress as a man or a woman that is bad before God, it can cause people in the church to go in the den of robbers.
Sababu wanaume wanavutiwa kwa kuona.
For many are drawn with sight.
We mwanamke ndio unaweza subiri mwanaume akuguseguse, lakini mwanamume anaona na mafikiri yake yote inapelekwa kwenye pango la wanyang'anyi.
Amen. But when a man sees, their mind goes to a different place.
Kwa hiyo lazima tujue ya kwamba sisi tumeteuliwa na Kristo.
We must know that we have been called by Christ.
Sisi ni kanisa la Kristo.
We are the church of Christ.
Uzuri wetu, tabia zetu ziletee Kristo utukufu,
May our beauty, our character, our nature give God glory
badala ya kwenda kuliangamiza kanisa.
instead of bringing destruction to the church.
Na hizi ni mbinu za shetani
And these are all weapons of the enemy.
tangu Edeni,
Since Eden,
sababu Eva akaenda akaliangalia lile tunda,
because Eve perceived and looked at the fruit
akasema ni tunda lenye kutamanika
and said, this is a desirable fruit to eat.
kwa chakula na maarifa.
And
Bwana Yesu atusaidie.
amen.
Maarifa, hekima, ufahamu wa mambo mengi.
Amen.
Katika lile tunda
In that fruit,
Eva alianza kupata maarifa ya kishetani sasa,
Eve started being enticed by the enemy
ya kujiongoza kinyume na jinsi Mungu alivyokusudia katika maisha yake.
to go contrary to the will of God in her life.
Maarifa ambayo ni ya kutuangamiza.
She started having thoughts of destruction.
Na njoo hizi style nyingi ambazo tuko tunaona katika ulimwengu.
And this is the many styles that we see in this earth.
We Mungu aliniumba niko wangu wa mweusi.
Saying, God created me, I'm black.
Sasa kwa nini niende natafuta mambo mengine?
Why should I go looking for other things?
Maarifa ya shetani.
The thoughts of the enemy.
Alikuumba na kope zako tu nzuri zenye zinastahili.
He created you with your good lashes,
Unaenda unabandika ingine maarifa ya kidunia hii.
but you go and find other things.
Ni tamaa ya dunia hii.
These are the desires of the earth.
Neema ya Kristo haiyatufundisha kufuata hizi tamaa za dunia.
The grace of God doesn't teach us to follow these desires.
Hiyo ni mambo ya watu ambao wanaishi katika pango la wanyang'anyi.
These are the things of people who live on this earth.
Waliokwisha kuvutwa na Kristo.
But those who've been drawn by Christ,
Hatuwezi kwenda na kujiongezea ongezea vitu vingine vyenye havimpendeze Mungu.
we won't go and add on to things that are not pleasing to God.
Maana tunakwenda kuanza kufanya correction kwa kile kenye Mungu alifanya.
We start making corrections to God's creation.
Na Mungu alipomaliza kuumba, alisema kila kitu kilikuwa chema.
And when God finished creating, He said everything was good.
Haikukuwa na mistake yoyote ile.
There was no mistake.
Wewe jiamini jinsi Mungu alivyokuumba.
Believe in yourself as the Lord created you.
Wewe jisikie fiere na jinsi ulivyo.
Feel free and confident with yourself.
Kama niko mfupi, Mungu alipenda mie nikuwe mfupi hivi.
If you are short, the Lord wanted you to be short.
Sina hata sekunde ambayo ninaweza kuongeza ili niwe mrefu.
There is not a second I can add an inch to myself.
Kama niko mrefu siwezi kujipunguza niwe mfupi.
If I am tall, I can't diminish and be shorter.
Bwana Yesu atusaidie kanisa.
May the Lord help us, church.
Rizika.
Be satisfied.
Sababu neno linatuambia tuwe na kiasi.
For the Bible says, live in modesty.
Katika neema tunafundishwa kukataa vitu vibaya.
In grace, we're taught to refuse evil things.
Hiyo ndio neema ya Kristo.
This is the grace of Christ.
Acha tusome Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 11. Tusomee hapo.
Let's read 2 Corinthians
Wakorinto wa pili sura ya 2 na mstari wa 11.
2 Corinthians chapter 2, verse 11.
Tunasoma Korinto wa pili sura ya 2 mstari wa 11 kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Amen.
Shetani asije akapata kutushinda, kwa maana tukosi kuzijua fikra zake. Amen.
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 Kanisa, Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord, Church of God.
Mbinu za shetani
The things of the enemy,
ni kutushinda sisi waliokubali Yesu Kristo.
he wants to outwit us, those who've accepted Jesus Christ.
Yeyote ambaye alimwamini Kristo,
Whoever believes in Christ,
ajenda kubwa ya shetani ni kukutoa kwa Kristo, kukuvuta kwake.
the plan of the enemy is to take you from Christ and to draw you to him.
Lakini ashukuriwe Mungu kwa kutumia mtumishi wake Paulo,
But thanks be to God, for he used his servant Paul and revealed to him,
akamfunulia, akamwambia kanisa, muwe makini sana,
saying that the church be very careful
sababu shetani asije akawashinde,
that the devil does not come and outwit you
sababu ya kukosa kujua fikra zake.
because of not being aware of his schemes.
Kwa kukosa kujua njama za shetani katika maisha,
Because of the lack of awareness of the devil's schemes,
watu wengi wanatoka kwenye hekalu takatifu wanaingia kwenye pango la wanyang'anyi.
many people leave the holy temple and go to the den of robbers.
Watu wanavutwa kwenye pango la wanyang'anyi.
Many are drawn to the den of robbers.
Watu wanageuka kuwa pango la wanyang'anyi
Many change to become the den of robbers.
ambao waliitwa wawe hekalu takatifu,
And they were called to be a holy temple.
sababu fikra za yule adui,
For the mindset of the devil,
agenda yake kubwa kabisa
his great agenda
ni kukushinda wewe, na anakushinda kwa kuanza kukubembeleza kama Delila alivyobembeleza Samson.
is to overcome you, is to defeat you. He defeats you when he starts to whisper to you.
Atakapokubembeleza na kuweka kwenye mapaja yake,
When he starts to whisper to you and pamper you,
anakugusagusa, anakubembeleza.
he touches you smoothly.
Samson, kama kweli unanipenda, si uniambie siri ya nguvu zako.
As Delilah said, if you love me, tell me your secret.
Samson, kabisa unaniziaki na mara ya tatu yote uko unanidanganya.
Saying you've lied to me 3 times, Samson.
Kweli wewe unanipenda wewe Samsoni kabisa?
Do you truly love me, Samson?
Wewe si uniambie wewe ukifungwa na nini utakuwa mdhaifu sawa batu yote?
Delilah said. Just tell me the truth.
Uko naona njama za shetani, anapenda kutoa kwenye nguvu akuweke kwenye udhaifu ili apate sasa kukukanyaga kanyaga,
You see the tactics of the devil. He wants to take you from strength to weakness so he can find a way to trample on you,
apate kukutendea kila aina ya ubaya.
so he can do all kinds of evil to you.
Anakubembeleza bembeleza, kisha anakuiba luzima luzima, wewe wote anakuiba.
He first pampers you. Then he takes you fully.
Ukisoma ile Yohana 10 na mstari wa 10, ile aya yake utaona anasema mwizi haji, anakuja kwa ajili ya kuiba.
If you read John 10, you'll find this. The thief, he comes to steal.
Mwizi anakuja kwa ajili ya kuiba.
The thief comes to steal.
Na tukasema pango la wanyang'anyi, wanyang'anyi ni wamwizi.
And we said a den of robbers, they are thieves.
Yaani shetani ndiyo yule mnyang'anyi
So the devil is a thief
ambaye anatenda kazi kanisani leo na anaiba luzima luzima watu, anawatoa kwa Kristo, anawaingiza kwenye pango lake.
that comes to do work in the church. And he steals many people from Christ and takes them to his den.
Akisha kukuiba,
When he steals you,
anaanza kuua kitu kimoja kimoja ndani yako.
he starts to destroy one thing following another.
Nguvu zake ziko kwenye nywele, nyoa nywele zote.
His power is in his head. Cut off his head, his hair.
Samsoni, Wafilisti wanataka kuja kukuua.
The Philistines want to kill you.
Kutaka kujaribu kusimama kwa nguvu zake, anajikuta hana nguvu tena.
He tried to stand and find that he doesn't have strength anymore.
Tayari hana nguvu hana.
Already, he doesn't have strong strength.
Mfunge kamba.
Hold him in captivity.
Bana kufunga kamba.
They lock him with chains.
Toboa macho.
Gnaw his eyes out.
Bana kutoboa macho.
They gnaw his eyes out.
Si unaenda kuuawa hivyo?
And there you perish.
Si unakufa?
You perish.
Na mwisho anasema kuharibu.
And lastly, it leads to destruction.
Utajiri wote wa Kristo uliokuwa ndani yako anauharibu wote.
He destroys all the spiritual wealth in you.
Ile kweli ya Kristo ulikuwa unaijua anaiharibu yote.
The truth of Christ, he destroys all of it.
Ile woga ya Kristo ilikuwa ndani yako anaiharibu yote.
The fear of the Lord that was in you, he destroys.
Maisha matakatifu ya Kristo anapotezea mbali.
He destroys the holy life of a Christian.
Unabakia sasa pango lake.
And you are left as his den.
Anaanza kukupeleka jinsi anavyotaka.
He starts leading you as he pleases.
Anakutumikisha jinsi anavyotaka.
He uses you as he pleases.
Na ndiyo maana unaona kanisani watu hatuna woga wa Mungu.
That's why we see in the church there is no fear of God.
Sababu watu wengi wamekwisha kuibwa na shetani.
For many people have already been taken by the enemy.
Wamekwisha kuuawa na shetani.
They've already died in the devil.
Zawadi na karama za kiroho nyingi zimekwisha kufa ndani ya kanisa.
Spiritual gifts and talents have died in the church.
Watu wamekwisha kuharibiwa kiroho na kimwili
People have been destroyed spiritually and physically
sababu ya kukosa woga wa Mungu.
for the lack of fearing God.
Ogopa Mungu kijana,
Fear God, young man,
na utainuliwa kama Yusufu kule Misri.
and you will be exalted like Joseph.
Ogopa Mungu dada, utakuwa malikia kama Esther kule Babiloni.
Fear God, young woman, and you'll be like Esther.
Ogopa Mungu baba, utakuwa kama Danieli kwa Babiloni, sababu woga wa Mungu uko ndani yako.
Fear God, and you'll be like Daniel in Babylon. For the fear of the Lord is in you.
Na wakati woga wa Mungu uko ndani yako, Kristo atafanya makao ndani yako.
And when the fear of the Lord is within you, Christ will make a dwelling place in you.
Kristo atatembea na wewe.
Christ will walk with you.
Kristo atakufundisha cha kufanya,
Christ will teach you what to do.
na utaishi ahadi ya Kristo katika maisha yako.
And you will live in the promises of the Lord in your life.
Na siku moja tutaona uzima wa milele.
And one day we'll have eternal life.
Bwana Yesu atubariki kanisa.
May the Lord bless his church.
Acha tumalize kwa andiko ila Mhubiri.
Let us end in this verse.
Mhubiri 12 mstari wa 13 na tunamaliza na mstari wa 14. Mhubiri 12 mstari wa 13 na wa 14.
Ecclesiastes 12:13.
Soma hapo.
Tunasoma Mhubiri
Ndio.
sura ya 12 mstari wa 13,
13 namalizia 14.
13 hadi 14 kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Na Mungu anasema hivi: hii ndiyo jumla ya maneno yote yamekwisha sikiwa.
Ndio.
Mche Mungu na uzishike amri zake, maana kwa jumla ndiyo impasayo mtu. Kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, likiwa jema au likiwa baya. Amen.
Amen kanisa.
Amen.
Mtumishi wa Mungu anakwenda kutuonya.
The servant of God advises us.
Anatuambia tumekwisha kusikia mambo mengi katika ulimwengu.
He says we've heard many things in the world.
Tangu kuzaliwa, tangu utoto tumesikia mambo mengi sana.
Since birth, we've been taught many things.
Lakini ukijumulisha ile mambo yote ukiweka pamoja,
But in conclusion,
mtumishi wa Mungu anaenda kuona ya kwamba kitu muhimu sana katika mambo yote
the servant The servant of God finds the most important thing in everything is fearing God
ni wewe kumwogopa Mungu na kuzishika amri zake.
and keeping his commandments,
Ina maana kushika neno lake, jinsi linavyotufundisha, jinsi linavyotuongoza.
meaning keeping the word of God as the word teaches us, as the word guides us.
Na hiyo ndio inampasa yule ambaye anaitwa hekalu la Kristo.
And this is what a Christian or a temple of God must do.
Wakati unamwogopa Mungu na kushika neno lake,
When you fear God and carry his commandments, you are called the temple of Christ.
wewe ndio unaitwa kanisa la Kristo, na wewe ndio utakuwa nyumba ya sala,
And you'll be a house of prayers.
na wewe ndio utaponywa, na wengine wataponywa kukupitia wewe.
And you will be healed. And others will be healed through you.
Hapo mwisho anaenda kumalizia
And lastly, he concludes,
ya kwamba baada ya yote ambayo umekwisha kuambiwa,
saying, after everything you've been told,
ujue hii ulimwengu ilikuwa na mwanzo wake
know that this earth had a beginning and it also has an end.
na iko na mwisho siku moja. Ulimwengu uko na mwisho, na utakapofika hapo mwisho wa ulimwengu,
This earth will have an end. And when the end comes,
Mungu anaahidi hukumu.
God promises judgment.
Anasema atahukumu kila kazi.
He says every deed will be judged.
Wewe unajua kazi ambazo unazifanya katika kanisa la Kristo.
You know the works that you do in the house of the Lord.
Wewe unajua maneno unayoyasema ndani ya kanisa la Kristo.
You know the words you speak in the church of the Lord.
Tena hii maneno unaisema kisiri kabisa huku kwenye pango la wanyang'anyi.
And you speak these things in secret as a den of robbers.
Likiwa nzuri au mbaya, hilo neno lilolifanya,
Whether good or bad, these deeds that you do,
ujue Mungu atalileta hukumuni siku moja.
know the Lord will bring them to judgment.
Bwana atahukumu.
God will judge.
Kwa hiyo una wajibu wako mwenyewe wa kufanya maamuzi.
Therefore, you have the decision to decide,
Ukijua ya kwamba kuna hasara katika kutokumwogopa Mungu,
knowing that there are consequences in not fearing God.
na hiyo hasara tutakwenda kuipata wakati tutajifanya sisi kuwa pango la wanyang'anyi.
And these consequences, we find them when we become a den of robbers.
Lakini kama tutajifanya kuwa hekalu takatifu la Kristo,
But if we are a holy temple of Christ,
tutakuwa na faida nyingi sana.
there are many benefits for us.
Hata kama sitafundisha zile faida kwa leo, wakati ambao Mungu atatupa na muda mwingine, tutakwenda kuoneshana faida za kumwogopa Mungu.
Even though I won't teach them today, the time the Lord gives us again next time, will uncover the benefits of fearing God.
Lakini ndugu yangu, ujue ya kwamba hukumu upo
However, beloved, know there is judgment for the good deeds and the bad deeds or people.
kwa wema na kwa wabaya. Hukumu ya watu wa Mungu wale ambao ni hekalu takatifu la Kristo
The judgment for the righteous
upo pale na zawadi yake ya uzima wa milele.
has its gift of eternal life.
Na hukumu kwa wale ambao ni pango la wanyang'anyi
And the judgment for those who are den of robbers
uko pale kwa hukumu ya milele katika ziwa la moto.
are there for everlasting condemnation.
Kwa hiyo una jukumu mwenyewe la kufanya maamuzi katika maisha yako.
Therefore, it is up to you to make a decision.
Ukipenda kuwa katika uzima wa milele,
If you'd like to be in eternal life,
ujifanye kuwa hekalu takatifu la Kristo.
be a holy temple of Christ.
Ukihitaji kwenda katika ziwa la moto milele,
But if you want everlasting condemnation,
basi endelea kuishi katika pango la wanyang'anyi.
continue to live in the den of robbers.
Sababu Kristo alisema aaminie.
For Christ said, he who believes.
Yaani ni kitu cha hiari, we mwenyewe ujiamulie.
Amen. It is an individual decision.
Mungu hapendi kulazimisha tena mwanadamu.
God doesn't want to force people.
Anatuwekea uhuru wa kuchagua sisi wenyewe.
He gives us the freedom to choose.
Kama utachagua kumwogopa Mungu,
If you will choose to fear God, everlasting life is for you.
uzima wa milele uko kwa ajili yako. Na kama utaamua kutokumwogopa Mungu,
And if you choose to not fear God,
basi utamwambia shetani akukaribishe katika ziwa la moto.
and the devil will welcome you.
Kwa hiyo ujue wewe ni hekalu la Kristo,
Know you are a temple of the Lord.
na Kristo anahitaji aishi ndani yako
And Christ wants to dwell in you
kwa kumwogopa yeye Kristo, kwa kufuata yale ambayo anatushauri, kwa kufuata mafundisho yake.
through fearing him and by following his teachings. By following his teachings.
Na Mungu atubariki.
And may God bless us.
Amen.
Amen.